Yes, ladies and gentlemen, wakati mwingine tena tumeweza kutana hapa hapa katika ule ulimwengu wa kuweza kukupa wewe updates. Mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. E bwana, kuna moja kati ya story ambayo nimekusogezea wewe mtazamaji wa Top Level, lakini pia mdau wa kile kitu ambacho tumekuwa tukipandishia katika channel yetu ya YouTube. E bwana, kitu ambacho nimekuletea hii leo ni kati ya Posh Queen pamoja na ISSA Azam. Tunafahamu kwamba ISSA Azam ni familia ya WCB Wasafi, lakini pia Posh Queen ni mpenzi wa Harmonize, nikimaanisha ndo mpenzi wake mpya, lakini pia ni wife to be kwa jinsi ambavyo yeye amekuwa akisema kwamba atakuja kumwoa. Sasa jana majira ya saa 12 jioni kama sikosei, pale Makumbusho, Posh Queen pamoja na ISSA Azam waliweza kukutana. Sasa imagine kwamba ISSA Azam ambaye tunafahamu kwamba yuko WCB Wasafi, lakini tunaambiwa kwamba hawa watu wawili, nikimaanisha lebo hizi mbili tofauti, zimekuwa zikiwa na uadui. Hatufahamu kama ni kweli wana uadui, lakini kwamba tunaambiwa kwamba hawa watu maelewano ni tofauti. Mtu wa Konde Gang huwezi kuona, inasemekana kwamba mtu wa Konde Gang sio rafiki yake sana mtu wa WCB, lakini kwa jinsi ambavyo jana ilivyotokea, ni moja kati ya big story ambayo inakuletea. Posh Queen alimkuta ISSA Azam katika duka la Nifa Cosmetic, duka ambalo linahusiana na vipodozi. Posh Queen alikuwa amepita, ameingia katika jengo moja ambalo lipo karibu na Nifa Cosmetic. Sasa wakati ambapo anapita Posh Queen, ISSA Azam akumuona, lakini the way ambavyo Posh Queen anarudi, ISSA Azam akamuona, akamfuata, wakatoka pale wakavuka barabara wakapiga story moja mbili tatu. Tunaona kabisa pale kulikuwa kuna situation kabisa ya friends kabisa, anafurahia, anampa hongera kwa kile ambacho kimetokea. By the way, tunafahamu kwamba ISSA Azam alikuwa China katika projects zake, lakini pia ameweza kurudi Tanzania kwa ajili ya likizo. So moja kati ya kitu ambacho pengine kitakuwa ni kitu zuri kwa likizo ya ISSA Azam kuweza kukutana na shemeji yake. Hapa namzungumzia Posh Queen, mpenzi wa Harmonize, lakini pia ndio tunaambiwa kwamba ni wife to be, yani kwamba mke atakaye kuja kufunga ndoa na Harmonize. We don't know ni lini ama ni kweli ama vipi. Tunachoambiwa kwamba sisi hawa watu wawili wanakuja kufunga ndoa, lakini ISSA Azam kuna kitu ambacho aliweza kukiongea pale kuhusiana na Posh Queen, anakuambia kwamba ni mwanamke mzuri. Yeye anavyokuambia ni mwanamke mzuri. Kwa hiyo Harmonize ameweza kumpata mwanamke mzuri, na imekuwa ni mwendelezo mwa Harmonize kuweza kutembea na wanawake ambao wamekuwa ni wazuri by the way, ukiangalia sura, lakini pia mashepu yao, kwa sababu ndio ugonjwa ambao watu wanafahamu kwa ndugu yao Harmonize kwamba ni ugonjwa wake ambao kutembea na wanawake ambao wamekuwa na mashepu makubwa sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimekipenda by the way kwangu mimi. Sasa sijajua kwa shabiki wa Top Level kwa kile ambacho kimeweza kuwakutanisha by the way Posh Queen pamoja na ISSA Azam, lakini kwa jinsi ambavyo ilivyotokea pale nimependa kwa sababu tunaambia watu lebo hizi mbili tofauti ni maadui, lakini tunaona kabisa pale kuna urafiki, kuna upendo. Kwa hiyo kuna muda acha hizi tofauti tuziweke pembeni and then mambo mengine yaendelee. Kitu ambacho nimekipenda zaidi pale ambapo ISSA Azam alijishusha, alimuona Posh Queen, alimuita Posh Queen, Posh Queen naye akasimama. Kwa hiyo kuna heshima pale ambapo zilitumika. Posh Queen kamsimamisha ISSA Azam, no, ISSA Azam kamsimamisha Posh Queen, Posh Queen ka respect kwa kile ambacho ameweza kusimamishiwa, amesimama and then wamepeana mikono, wanatoka pamoja. Ni moment fulani ambayo kiukweli hata mimi mwenyewe nimeipenda. By the way, watu walikuwa wanashangilia kuona watu wawili wameweza kukutana kabisa pale. Unaona kabisa ISSA Azam anatoka ndani kwa Nifa Cosmetics. Hatujui kulikuwa kuna biashara gani ambayo ISSA Azam kaifuatia pale katika duka la vipodozi, labda alikuwa ananunua vipodozi vya mke wake, ameacha kununua, anatoka nje ya duka. Utaona kabisa pale anamfuata Posh Queen, Posh Queen anasimama, wanasalimiana, wanatoka katika duka la Cosmetics, Nifa Cosmetics, kabisa unaona wanavuka barabara kabisa, wanafika kule mbele, stories zinaendelea kama kawaida, wana have fun, wanacheka, vitu kama hivyo. Watu walikuwa ni wengi by the way, watu walikuwa wanashangaa kwa kile ambacho kimeweza kutokea. Lakini by the way, kitu ambacho kingine ambacho nimekipenda kutoka kwa Posh Queen hakureact tofauti, yani kwamba negative kwamba anaondoka kwa sababu hawa watu na hii lebo ya kwake niseme lebo ya kwake ya Konde Gang pamoja na WCB labda wana tofauti kwa sababu yeye yupo upande wa Konde Gang, basi angereact, asingeweza kukutana na ISSA Azam ambaye yeye ni familia ya WCB Wasafi. Kwa kitu ambacho nimekipenda na msifu Posh Queen, na hata mwanamke yeyote asije akaweka negative kwa jinsi labda mpenzi wake labda na wadui na mtu fulani, kwa hiyo naye aje kuweka utofauti, hapana. Kwa kitu ambacho nimekipenda kutoka kwa Posh Queen kabisa pale ni pale ambapo alirespect kwanza heshima ya ISSA Azam, lakini pia sijaona utofauti ambao amemuonesha labda kumdhihaki ama unajua lakini nimependa the way ambavyo alivyompokelea, wanakuta wanapiga story, wanatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, unaona kabisa afika mbele pale bado wanasimama, stories zinaendelea, and then unaona Issa Posh Queen anaondoka, ISSA Azam anarudi kuendelea majukumu yake. Kwa hiyo pengine ni vitu ambavyo nilikuwa nakuletea wewe mwanafamilia wa Top Level kuweza basi kushare na mimi ama kile ambacho nimekuletea, na pengine labda wewe ulikuwa una ushauri wowote ama kitu gani ambacho ulikuwa unakitaka kiweze kifanyike baina ya hawa watu wawili pasipo kupoteza muda, lakini wewe ulikuwa una nini maoni yako, nini unashauri? Tunaambiwa kwamba Harmonize anakuja kumuoa Posh Queen, lakini pia Posh Queen yeye mwenyewe ameweza kukutana na ISSA Azam. Kuna mtu mmoja alimwambia ISSA Azam nimekutana na shemeji yako, akamwambia nimekutana na shemeji yangu. Kwa hiyo ni moment ambayo kiukweli hata mimi mwenyewe nimefurahia, nimeipenda. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli sio mbaya ama sio baya kuweza kuwaona hawa watu wawili wameweza kukutana pamoja, and then kwa sababu unajua ukizungumzia Harmonize ameweza kutoka Wasafi, nisilete stories zile za kutoka Wasafi tu kama hivyo, lakini tunafahamu kwamba Harmonize ametoka Wasafi, lakini pia ISSA Azam yupo Wasafi, lakini pia Posh Queen naye yupo Konde Gang. Kwa hiyo hawa watu tuseme ni familia, as a family wameweza kukutana, wame have fun. Kwa mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Nilikuwa nakupenyezea taarifa kuhusiana na ISSA Azam kuweza kukutana na Posh Queen katika moja kati ya sehemu makumbusho katika duka la Nifa Cosmetics, duka ambalo linahusiana na vipodozi. Kwa hiyo wameweza kukutana kwa pamoja na unaona kabisa ile moment nimeipenda, wana kila mtu kamheshimu mwenzie, kwa sababu unajua unaweza ukaitwa afu then mtu kazi yake kaondoka, lakini pia kwa kila mtu amemheshimu mwenzie, kwa ni kwa amani. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakuletea taarifa hiyo. Kufikia hapo bwana, sina ziada kwa sababu time inazidi kwenda mbio sana, nisikuchoshe. Nitakuwekea video uone mwenyewe, ujionee. Usije kusema oh, African Voice bwana maneno mengi, lakini ukweli uko wapi? Nakuletea ukweli kabisa, uwapo uone hiyo video ninayo. Bwana, sina ziada, I'm signing out na tukutane time nyingine wakati kama huu hapa katika kipindi chetu pendwa ambacho kinafanya poa zaidi, lakini kinakupa madini wewe. Bonyeza button nyekundu kuweza kupata notification kwa ajili ya kupata updates zetu kali kali zaidi. Bwana, bye bye.